Mheshimiwa.
Eh.
Salama.
Oria bahali yake.
Iko bahali yake.
Yuko bahali yake, my friend.
Kila kitu umefika.
Nimekutafuta.
Hata mimi nimekutafuta.
Yaani umefikaje hapa?
Unajua nimezunguka North Eastern mzima, nimeshika Garissa, Wajir, Mandera, nimegucha Moyale, Marsabit, Isiolo mpaka hapa Nairobi.
Na mguu?
Na mguu. Wewe unajesa na nimeangalia viatu unatembea nayo. Hawezi isha.
Uja basi hujapanda?
Ai, basi ya nini?
Sasa
Nimebeba maji yangu, basi ni ya nini? Nakunywa tu nikichoka na relax.
siku ngapi?
Kutoka nocha nimetembea sana.
Eh?
Almost one month and kitu ama 2 months. Tuseme tu hivyo. Yes, more than a month, but nimetembea.
Mandera, Garissa,
Mandera nimepita Wajir, Garissa, Isiolo, Moyale, yote nimeshaganisha.
huko Marsabit, Isiolo,
Nikiambia watu naenda kwa the best, the famous, the most hardworking member of parliament in Kenya, Mheshimiwa Aden Duale, majority leader ya kwanza in Kenya.
majority leader ya kwanza.
Imagine.
Wacha nikwambie.
Hata siamini na gana wewe, hebu niguse.
Wacha
Ni wewe tu.
ni mimi.
Ni wewe.
Wacha nikwambie kitu moja.
Yes.
Mimi nimekutafuta sana.
Ukweli.
Iko siku ulisema ulikuwa unamwambia mtu mwingine.
Yes.
Ulimwambia, "My friend, usiniringie.
Yes.
Hata mimi niko na Duale na niko na Ukur, mkubwa ya parliament na mkubwa ya pesa."
Pesa. Iko shida gani?
Niko na hii mtu anatambua mimi.
Yes. Kabisa.
Eh?
Wewe ni mtu wa kutambuliwa.
Anawacha nikwambie.
Eh?
Sisi wafugaji.
Yes.
Sisi kutoka Marsabit, Isiolo, Garissa, Wajir, Mandera, Tana River, hii dunia Masai, Pokot, hii dunia ya Gabra, Borana.
Wafugaji. Garissa, Wajir, Mandera yote, Tana River yote. Yote. Bas. Yes. Yote.
Sisi hapana guest ya watu wengine. Sisi ni Wakenya.
Wakenya kamili.
Yes, na ile mtu anafikiri sisi ni takataka, mwambie sisi tutaonana macho kwa macho.
Yes. Yes. Ana kwa ana. Macho kwa macho, chicho kwa chicho.
Na mimi nafuata hii Nairobi hii, sisi hatujakuja kuhesabu manyumba ya watu.
Yes. Hatuwezi.
Hapana, tulitembea na mguu.
Yes. Kabisa.
Sasa sema shida yako.
Sasa ile kitu umenileta, unajua vile chai ni mgunywa.
Hey. Chai umekunywa? Umewekwa karibu na bendera.
Mimi nimeonanga watoto wangu wa shule wakipandisha bendera. Ah, Mungu nguvu yetu. Yes, hiyo tu nimeona wakati nilienda shule kupiga kura.
Ehe.
Sasa mimi nimesema leo niguche nitafute gasi.
Kazi. Sasa wewe nikuulize, wewe vile umevaa mfugaji, hii Nairobi unaweza kuna kazi unaweza kufanya?
Nataka gasi. Nataka kuishi Nairobi kwa nyumba kubwa kubwa. Yes.
Wewe umesoma?
Nimesoma sana.
Wewe?
Nimesoma.
Hapana, bahali yake hujasoma.
Mi gasi yoyote ile utanipatia, mimi niko tayari.
Vile umevaa na umepiga mguu.
Yes. Unajua
Hapana, wewe hujasoma.
mimi nimesoma. Sema kwa nini nimekuwa nikifanya exercise. Exercise. Ile kutembea inaitwa exercise ama.
Exercise.
Hiyo sasa exactly. Nimekuwa nikifanya exercise. Hiyo sasa ndio nikasema nitembee.
Lakini wewe umeenda shule, classroom.
Mimi nimeenda shule kwanza.
Na makaratasi uko naye?
Makaratasi ni kwanza iko gasi gani? Ni gasi gani iko?
Director, mimi nataka nikupatie director.
Director.
Yes.
Mheshimiwa, ni gasi kidogo. Mimi naweza.
Director.
Gasi ya director.
Kazi ya director unaweza?
Mimi naweza gasi ya director, nikisimama hapo niambie we mtu wewe wewe. Choo iko pale. We ocha mgono sakanai sabo. Si nuko direct tu.
Hapana ile, hapana.
Ya kumwambia we mheshimiwa tu alafu siage yako.
Si ile. Hapana, hapana. Si ile kudirect. Wewe unajua ile kudirect. Ya kuambia mtu kaa hapa, and choo iko hapa, macho ametoka.
Chaku. Aba mheshimiwa ametoka kidogo ngocha.
Hapana, si hiyo. Mimi nataka nikupatie director ile ambaye unakuwa mkubwa ya ofisi yote.
Oh, hiyo naweza hiyo.
Unaandika mabarua, unaongea na mabalozi, unaongea na speaker, unaongea na mawaziri, unasema mimi ni director katika ofisi ya leader, na mjumbe,
Yes. Yes. Kabisa. Yes.
unatumiwa email.
Bet.
Hiyo unaweza?
Naweza kabisa. Ni nini inatakikana?
Makaratasi ya kuangalia ya primary, secondary, university.
Makaratasi? We. Yote mimi makaratasi yote mimi niko na, unajua?
Leta, leta karatasi.
Chusi chusi nimeambiwa ukienda kutafuta kazi lazima ujipange na makaratasi.
Yes.
Niliambiwa hivyo. Nikasema makaratasi niko naye mingi sana. Niko naye mingi mheshimiwa hapa. Niko naye makaratasi mingi mpaka hata ya kuweka ile ukitaka kuweka vitu niko nayo. Yote angalia mheshimiwa.
Hapana.
Hata ukitaka kuweka kitu iko. Makaratasi ziko mingi sana mheshimiwa, angalia.
Hapana, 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 hapana. Hapa hatuelewani. Hapa iko kisirani. Sisi makaratasi ya Mimi nasema certificate.
Mheshimiwa, iko hata ya kubeba kama uko na kitu ya kubeba kutoka kwa ofisi.
Hapana, makaratasi ni ile ya certificate.
Certificate.
Ile umemaliza primary, umemaliza secondary, umemaliza university, ni makaratasi ya kuonyesha umesoma. Hii ni makaratasi, hii ni ile ya takataka bana. Na ya kubeba vitu. Wewe namna gani, my friend?
Mheshimiwa walinimwambia ninafaa kukua na makaratasi. Sasa wako nimwambia ni gani?
So hii ndio makaratasi ulibeba? Hapana, hapana, bahali yake umedanganywa. So wewe hapana, hii hapana makaratasi bana.
Sasa wewe nipatia na nimebeba makaratasi mingi, hata moja wewe nipatia gasi?
Hapana. Hii si certificate.
Mheshimiwa, hata Kisungu mimi naweza ongea.
Kizungu gani unaongea hata huna certificate?
Mheshimiwa, Kisungu unajua?
Sasa hii kwanza weka hata unaharibu ofisi yangu. Hata kuna wengine hapo umeangusha. Hizi makaratasi.
Sio ile ilikuwa natakikana.
Hii ni ya jikoni bwana. Hii ya kubeba mboga.
Waliniambunisha wangu nimwambia ni makaratasi gani nilikuwa natakikana. Ilchamaa aliniambia it's you.
Kwanza unajua ile jina ile shule umesoma? Hata hujui.
Najua. Ofet kot ofet ndufin gogo banda kwetu.
Inaitwa nini?
Ofet kot ofet ndufin. Gogo banda kwetu huko.
Hiyo ni primary ama secondary?
Hiyo ni ilikuwa ni primary, iko na hata secondary. Ona kitu ofet kot ofet ndufin kwa Kiswahili.
Court of it.
Kwa Kiswahili kutaka gucha kutaka suguche.
Kacha usikae kuje.
Kutaka gucha kutaka suguche.
Hiyo tu ndio unakumbuka.
Nakumbuka hiyo shule.
University ukumbuki.
University, nimeenda university.
Gani?
University nimeenda Nairobi University, nimeenda Egerton, nimeenda Mchendo, nimeenda hizo zote nimeenda. Lakini shida nilienda kupeleka maziwa. Hizo zote.
Oh, maziwa.
Nilienda kupeleka maziwa.
Kuuza.
Nilikuwa nauza maziwa ya ngamia.
Sasa hiyo si kusoma.
Oh, uliniuliza kama nimewahi enda university.
Ai. Umeenda university ama shule ukakaa chini, ukavaa uniform, ukapata mwalimu anakufundisha.
Ni utoto yangu ndo nafundishwa na mwalimu ile mimi nalipa pesa.
Watoto, kuna watoto ngapi?
Niko na watoto, niko na bibi nne, moja nataka kuacha nilete ingine tano ikue nne.
Kwa sababu ya Kiislamu.
Kiislamu.
Huwezi kuwa na tano.
Tano.
So lazima moja.
Kuna mmoja amesumbua mimi, napiga mimi kwa nyumba.
Kisirani. Kisirani.
Kisirani.
Ni kabila gani?
Nikamwambia ndugu yako anasabika. Kabila yetu tu. Kabila yetu ananipiga. Ananipiga.
Na sio na bakora hizi mtu mnyoroshe.
Mimi sijui nikifikaga karibu yake sina nguvu.
Mchana wakati hayuko wewe ni mwanaume.
Mimi ni mwanaume.
Lakini ukiingia
Nikiingia kwa chumba mimi nimenyoshawa. Sasa nikaona huyu fatali niwachilie nilete ngine. Na
so ukiingia kwa nyumba wewe ni mtu wa kuosha nguo, mtu ya kupika chakula.
by the way akikohoa mimi naitiga. Akikohoa mimi nafikiri ni mimi ameniita naitiga.
So watoto ni wangapi?
Watoto yangu ni 27.
Wewe ni wazimu. 27 kwani hiyo si ni ukoo?
Hiyo ni unajua tunabanga nini? Ni kura yako.
Hiyo ni kura.
Kura yako hiyo.
Hii lazima iwe wafugaji, mpaka hiyo wafugaji washinde hii
Yeah. Lazima tusae.
tuzae.
Hii mambo na kusema kura yetu ni kidogo, hatuwezi banda banda hii.
Hiyo maneno ndio tuko pamoja.
Kabisa.
Hii maneno ukirudi huko unamwambia ikiingia jioni ni kuzaa, ni kuzaa, ni kuzaa.
Ehe. Bacha. Kucha, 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 kucha. Kabisa.
Tuko na wewe hapo.
Kabisa.
Hata niko tayari kulipa pesa. Ili hii maneno ya kusema hii wafugaji wako na ardhi lakini ni wachache.
Hata hiyo yene unafanya harusi. Ehe. Yes.
Hiyo
It's not one thing, it's us, it's tara ninasikia.
hii tyranny, msikia tyranny.
Yes.
Hii tyranny mpaka tukue sisi.
Exactly. Hakuna mambo na kusema ati kura ya huko ni kidogo.
Hii maneno ya Wakale, Wakikuyu, Wajaluo, Waluhya, Wakamba, ati makabila tano hii.
We have. Yes. Yes. Wajaluo. Kamba. Ati na kutawala.
Mtawala mpaka tupite hawa.
Ehe.
Na tunapita hawa na kura.
Exactly. For kura ni sisi tu wenyewe tunatengeneza.
Na kura ni nani? Na sisi kazi yetu ni kuzaa.
Kusaa ile tunasaa ndo napiga.
So uko na 27.
Niko na 27.
Okay, sasa
Ego ngine wote ni kama ni masomo.
wasichana ni wangapi?
Wasichana ni 13.
Na vijana ni 14.
Vijana ni 14. Nilijaribu kubalance moja ndio imekataa.
Moja ulikuwa na balance.
Nilikuwa nifanye 14 14.
Namna gani balance?
Nilikuwa ni balance nifanye 14 14.
Hebu niambie. Hebu niambie, mimi niko na vijana tano pekee.
Haye.
Nimekosa msichana. Sasa wewe, lakini unajua mimi ni mwoga. Si kama wewe.
Aye.
Nimekaa tu niko na bibi moja.
Moja.
Na niko na vijana tano.
Hii kitu usifunze uoga, wacha nikupe siri.
Sasa unajua mimi naogopa nipate kama ile yako unataka kufukuza alafu hata kunipiga. Na mimi sikubali mwanamke anipige.
By the way, unajua mimi siambiangi mtu, ni wewe tu nimeambia.
Lakini kuulize, hebu niambie, mimi nimepatia vijana tano. Hebu niambie ni balance namna gani?
Sasa uchapata hata mmoja msichana?
Msichana hakuna?
Sasa Unaonaje?
Nafanya hivi, kijana anazaliwa. Mwingine.
Unaonaje first born yangu ya msichana amesaliwa namba 4 na ni mkubwa. Huyo chaolewa ni mrembo. Nikupatie hiyo, mimi najua atapata ukoo yangu, utapata wasichana nafatana.
Na unafundisha yeye balance.
Hakuna shida.
Lakini wachana, hiyo ni siri.
Hiyo ni yetu.
Hiyo ni siri.
Mtu usisikie.
Unajua sasa mama anaweza kusikia.
Hiyo ni mimi na wewe.
Sasa hao vijana, kwa vile wewe hujasoma shule na makaratasi umeniletea si ile certificate.
Choke njenini. Yes. Waku nimwambia certificate.
Na nimejua hata ile shule yako ilikuwa inaitwa nini?
Ofet koto fetin ufin.
Hata katika list ya mashule Kenya haiko. Hiyo nafikiri ni shule ya jamii ya ukoo yenu.
Oh. Hata Gumbaro umeenda unajua.
Gumbaro umeenda? Na certificate ulipata?
Certificate wacha nibatie. Niligua shida yangu wananifunza ABCD ikifika Z nimesahau ile ya nyuma.
So unaanza na A B C D, ikifika Z
Z narudisha mimi nasahau.
unasahau A na ile yote unasahau.
Ile mimi nimeshika sana ni ile ananiambia again. Nikisema again hata mimi namwambia yeye again, hiyo ndo nimeshika sana.
Na kizungu unajua?
Kisungu najua.
Ulijua kizungu? Hebu ongea kizungu.
Kisungu nasikizanga kwanza wewe ukiongea kwa parliament.
Oh, unasikiza mimi?
Sana.
Mr. Speaker.
Kwanza kuna siku kwanza uliongelea ile barabara ya Kulamawe bande hiyo.
Yeah, juzi.
Ya chusi.
Yes.
Hata hiyo yote nimesikiza.
Ile nimesema
Unajua tungekuwa na kiongozi kama wewe wengine 10 tu bande hiyo bande ya kwetu. Ai, mimi sijui hata tungeenda wapi.
Nilisema serikali lazima iseme barabara Kulamawe, Modogashe,
But
no, Isiolo, Modogashe, Habaswein, Wajir, Kutulo, Elwak, Mandera.
ishaganishwa Mandera.
Unasikia hiyo?
Mimi nakumwambiaga mimi na go following.
Kizungu hiyo ukajua ulijua?
Oh, exactly, mimi vile wewe muongea yote.
Sasa unajua kizungu gani hapo kwangu?
Kisungu, it's a section 3, it's a constitution, it's roading, it's mapping, giving us, it's the northern people, it's right and having in Kenya, it's citizen.
Yes. Mr. Speaker.
Mr. Speaker, sir. Yes.
Unamalizia hapo.
Namalizia hapo. Wewe unafikiri mimi sijui?
Na hapo ukiwa nje unasema sisi tuko na viongozi.
Viongozi.
Msitutishe.
The number one, Mheshimiwa Aden Duale. Unajua na feeling proud sana.
Eh?
I'm very proud.
Sasa tufanye hivi.
Yes.
Hiyo watoto 27 wangapi wamesoma?
Wale wamesoma, kuna wengine imekataa shule.
Wala wako na certificate.
Kuna wengine imekataa shule, kuna wengine ilianguka class 8 nikapeleka kwa ng'ombe, nachunga ng'ombe. Kuna ile imesoma watu vijana 9. Vijana 6.
Na kwanza kabla hatujauliza hiyo, hiyo watoto 25, 27 unalisha namna gani?
Niko na mbuzi 12 yote na nyonya hiyo. Inanyonya hiyo.
Hii watoto 27 mbuzi ikifika jioni badala na watoto ya mbuzi.
Inanyonya. Nashigwa. Wakinyonya imalize na mbuzi naachiliwa.
Sasa
Unajua ile kitu bora tu tumbo.
ng'ombe huna
Ng'ombe ziligua lakini ile ugame limaliza maliza, imebaki chache. Nimebakisha dume peke yake.
dume na ngamia huna.
Ngamia ilikuwa imeishaisha nikachinja. Afadhali badala iishe na hizi zingine zimeisha, nikasema nichinje ingine nikauza, nikasomesha hiyo watoto. Nasema doing something is for nothing is bringing together his children is school learning.
Yes.
Yes.
So mimi nataka nikusaidie tuandike kazi ya vijana.
Yes. Kabisa.
Wale walisoma.
Kwa hivyo mimi si ati nimeenda bure sasa.
Hapana, wewe ile mkatasi si bure. Wacha niletee watoto niandike kazi.
Yes. Ai, mheshimiwa.
Na nitawaandika kazi bunge.
Mimi nitaleta kwa bunge. Waacha kusema
Wasikie nikiongea wabunge wengine wakiongea, spika akiongea, rais anakuja kuongea huko.
wako hapo hawa.
Ni waone ofisi ya zamani ya Jaramogi. Unajua bunge iko ofisi ya Jaramogi, iko ofisi ya Kibaki, iko ofisi ya Moi, iko ya Uhuru.
Exactly.
Yes, wakuja waone. Unajua hiyo, acha nikwambie. Hii wafugaji paka waingie Nairobi.
Mheshimiwa, furaha inanifanya nataka kulia.
Usilie.
Furaha kabisa.
Usilie, usilie, usilie.
Furaha cha furifuri.
Usilie. Usilie kwa sababu wewe uko ofisi ya ndugu yako mfugaji.
Asante. Kabisa. Thank you.
Yes. Yaani umetembea.
Nimefurahi leo. Nimetembea.
Sasa huwezi kurudi kutembea.
Kabisa.
Unachagua either urudi na ndege ama urudi na basi.
Yes.
Lakini ndege mimi naogopa ikikwenda juu uanze kupiga nduru.
Ndege mimi hebu ngoja, sijakusikia vizuri.
Kwa sababu hujazoea.
Sirudi mguu tena.
Au mguu huwezi.
Na sirudi na gari tena.
Ati umekuja kwangu ati urudi mguu?
Ehe. Mguu.
Hapana.
Mimi napanda juu ya hewa.
Wewe aidha unapanda juu ya hewa, kama ni Isiolo tunakubadilisha Isiolo.
Traffic iko.
Hakuna traffic ni mawingu.
Usumbui. Jam. Wale.
Mawingu ndio mnakutana.
Ar. Bati wa mara ete.
Ama uende na basi. Ile basi executive, kiti yako pekee unakaa.
Baka yangu. Wacha unajua hii basi nimewahi panda siku moja nikipeleka mtoto. Wacha tuende na ndege.
Wacha uende na ndege.
Ne, lolo hata na kocha.
Na watu hata wajue.
Naanza kujiona niko kwa ndege.
Hata watu wajue.
Iko na corrugation.
Hakuna corrugation iko.
Iko.
Ikiingia kwa mawingu iko corrugation. Lakini captain anakueleza.
Allah.
Anakuambia iko corrugation, mkae mzuri.
Corrugation. Mkiingia kwa lami inaisha.
Inaisha.
Bas.
Anakuambia sasa na unapewa chai ndani, unapewa chai, mandazi na unachukua nusu saa.
We, hapo ndani. War ajaib. Hata hakuna mambo na kwenda mwezi mzima.
Oh. Na unamwambia yeye watoto wako 27 na mama wakuangojea kwa airport.
Woi.
Lakini sasa shida ni mpaka nikutafutie gari ya kukubeba kutoka airport. Huwezi kuja na ndege alafu tena utembee mguu.
Na alafu tena nitembee mguu.
Hiyo si kurahisisha.
Chukua. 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 Mheshimiwa, thank you very much.
Asante.
Thank you very much.
Asante.
Mheshimiwa, nimeshukuru.
Wewe rudi. Yes.
Thank you very much.
Yes. Na ueleze watu. Maneno moja nimekwambia?
Moja.
Na bado nitakwambia mbili. Moja, uambie wafugaji wazaani.
Watane.
Wazaani.
Kabisa.
Usiku wasikose nafasi.
Bas. Watu ni
Kila mtu akuwe na watoto 27 kama wewe.
saba kama mimi. Bas.
Wewe ndio ile tunaitanga hesabu ya kuangalia.
Exactly. Tu bas.
Ukifikisha ya bahali yake unasimamisha.
Bas abo.
Lakini kama wewe uko na chini ya 27
Unafaa kuongeza bidii.
ya pili, wasijione wako chini.
Ai.
Watembee ikiwa na kichwa juu.
Kichwa chuifi. Yes.
Hakuna mtu anaweza kutisha nyinyi hapa. Hii ni Kenya, ni ya kila mtu. Mtu akikuuliza unamwambia my friend, mimi ni mtu ya majority leader.
Majority leader.
Former.
Utaniambia nini?
Unaniambia nini mimi?
Utaniambia nini?
Mimi nimetoka Isiolo, mimi ni mtu ya Garissa.
Yes. The first ever majority leader.
Kama ni ngamia tuko naye, kama ni ng'ombe tuko naye, kama ni mbuzi tuko naye, kama ni ardhi tuko naye, kama ni dini tuko naye.
Togo nayo. Ego. Busi ego. Utatumambia nini? Tugo nayo mashallah.
Sasa unaniambia nini?
Ego nini?
Yes.
Natembea na kifua.
Yes, kifua.
Kifua.
Kifua. Na unamwambia siku moja tunakuwa rais ya nchi.
Kifua mbele.
My friend.
Unajua nilikuwa nataka kukuambia kwanza ujaribu kitu. Jaribu kitu.
Wacha sasa nisukume Ruto.
Ah.
Unajua hata hii mtu ni mfugaji.
By the way, unajua?
Unajua hii Ruto ni mfugaji.
Unajua mimi nilikuwa nataka kukuuliza.
Na ni mwanaume. So,
Nilikuwa nataka kukuuliza. Nilisema hii chamani hustler. Na anafikiria sana wafugaji kwanza.
yes.
Na anapenda hata mahustler, unaona masikini, anapenda kushikanisha.
Yes. Yes.
By the way, unipeleke kwake, mwambie nimemtafuta sana hata yeye.
Sasa kwanza mimi nitakupeleka kwa Ruto. Kwa sababu Ruto anapenda hustlers.
Hayo Ruto nisikia, nisikia Mheshimiwa Ruto nisikia.
Na ni mtu na yeye ni mfugaji.
Mfugaji.
Unasikia?
Kabisa.
Sasa safari hii
Ehe. Hii safari ingine inakuja. Ehe.
safari hii inakuja hii.
Ehe.
Wacha sisi mahustlers yote tusukume hii mtu na tubebe na wheelbarrow.
Yes. Bas kwanza mwambie ni hesabu mimi kama mzee ya banda hiyo.
Yes.
Wakati kifika, si mimi naye tuko pamoja.
Yes. Oh, wako na kura 27.
Wacha hiyo.
Watapiga kura.
Kuna ingine mimi niko nazo tena.
Yes, ya ukoo.
Mingi sana. We mwambie banda hiyo, tafuta tu bali yake.
Baada yake tutakuachia.
Uko banda hiyo muniachie.
Tunakupatia kazi.
Mara hiyo hiyo.
Coordinator ya mahustlers, ya wale wanachunga ng'ombe, mbuzi, ngamia, wale wanakaa mtaa, wazee yote, wewe ndio in charge.
But leta. Yote. Yote.
Kutoka leo. Hiyo kazi uko nayo.
Alhamdulillah. Kwa hivyo sichaenda bure, mtoto anapata gasi mimi na combinator.
Na wewe umekuwa coordinator ya hustlers na kampeni ya hiyo mtu hustler.
Bas. Mheshimiwa Ruto.
Mheshimiwa Ruto.
Notice but I have it.
You have it, my friend.
Bas.
Yes. Yeah. Hii unajua mpaka tupele.
Haki. Unajua mimi nasema Mungu uko na sababu leo umenitoa mguu mpaka leo nafika hapa. Mimi naenda kuonana na hustler.
Na hiyo ofisi yangu ulijuaje?
Unajua nimeuliza. Nimeuliza ulizia. Nimeuliza ulizia nikaambiwa that guy is very good.
Anaona kila mtu.
Anaona kila mtu. Usiogope kumwendea.
Yeye achague.
Hakuna achagui kabila, achagui rangi, achagui kitu yoyote, so long as wewe ni Mkenya. Aswa wewe ni mfugaji.
Una
Unaona na hakuna ile mambo na unaambiwa ati mimi nilikuwa nafikiri nitasuiwa huko kwa Kitugo.
na hiyo umehakikisha leo. Uliingia.
Niambiwe ayuko rudi. Mimi nasema nataka kuona Mheshimiwa Duale. Kwa Mheshimiwa Duale. Tukirudisha tutapigiwa kelele.
Ukiwa umevaa hiyo nguo.
We, nani atachua? Nani atanisu?
Majiro.
Wamesema huyu ni wao kwanza.
Vile hii amevaa hii imama na hii na hii kofia hii na hii kikoi.
Hii imefaa hii ni mfugaji. Yes. Kabisa.
Unajua ni wewe ndio mtu ya kwanza kukuja ofisi yangu amevaa kikoi.
Ehe.
Mtu ya kwanza.
History is in the making.
Ngoja tupige picha sasa ili uhame.
Niende sasa.
Hapana, kwanza tupige picha.
Oho!
Yes.
Na, ni mimi nimepata kazi ya coordinator ya Hustler Nation.
Wewe ndio coordinator Hustler na hii maneno ya Ruto.
Ehe. Ruto na watoto wanapata kazi.
Na watoto kazi tena bunge.
Hii karatasi tutupe wapi?
Hii tutatupa huko, acha tupe hiyo kona.
Weka huko. Alafu mna ile maji mnanunuanga hata irusha huko tu siwezi rudi na.
Hapana, hapana, maji beba beba. Hizi ni maji ya wafugaji.
Oh, ni bebe.
Hiyo ni alama yetu.
Oh, yes. Oh, sawa sawa. Yes.